Wapendwa, karibuni kwenye chaneli yetu pendwa ya Gari Kiganjani. Kwa majina naitwa Mr. Gari Kiganjani. Leo napenda kushare na wewe makala yanayohusu namna ya pigo la injini linapofanya kazi, pigo la induction au pigo la intake kwa magari yote na kwa aina za injini zote, injini za mapigo mawili na injini za mapigo manne, na kwa injini zinazotumia silinda tatu, injini zinazotumia silinda sita, injini zinazotumia silinda nne na injini zinazotumia silinda nane na injini zinazotumia silinda 16. Zote zinafanya kazi kwa theory moja, isipokuwa tu kwa macho huwezi ukaona, lakini theory yake ni moja. Twende moja kwa moja. Theory yake iko katika namna hii. Valvu ya inlet, yani valvu inayoingiza hewa safi kutoka kwenye air cleaner baada ya kuchujwa, inaingia ndani ya silinda kwenye engine block. Wakati huo piston inatoka top dead center kuelekea bottom dead center, ikiwa inamaanisha kwamba piston yako inatoka layer ya juu ya engine block kwenda layer ya chini. Wakati huo huo valve ya exhaust inakuwa imefungwa. Theory hii ndiyo tunasema pigo la induction au pigo la intake kwenye engine ya gari lako, kwa injini zote zinazofanya kazi ya kuzalisha nishati, theory yake iko namna hii.